Hapa ndani ya Sema na Citizen. Kwengineko ni kwamba mamlaka ya kudhibiti mashirika yasiyo ya kiserikali inatoa taarifa kuhusiana na matukio ya hivi punde nchini. Taarifa hiyo inajiri wakati ambapo kuna mtafaruku kuhusu mashirika ya kijamii humu nchini kupokea pesa kutoka kwa mashirika ya kigeni na kutumia pesa hizo kufadhili maandamano. Mwanahabari wetu Willy Lusige yuko katika taarifa hiyo, anafuatilia, lakini tutaungana naye baadaye. Kwa sasa hivi tuelekee katika kaunti ya Garissa ambapo dhana potovu kuhusu chanjo ya HPV ya kuzuia ugonjwa wa saratani miongoni mwa wasichana katika kaunti ya Garissa imesababisha idadi ndogo sana ya wasichana wanaopokea chanjo hiyo. Takwimu kutoka kwa Wizara ya Afya katika kaunti hiyo inaonyesha kuwa asilimia 6.7 pekee ya wasichana walio na umri wa kati ya miaka 10 na 14 wamepokea chanjo hiyo, idadi hiyo ikiwa chini mno. Kwenye mkutano ulioandaliwa na wadau mbalimbali wa sekta ya afya katika shule ya msingi ya Iftin mjini Garissa, wazazi wameraiwa kukubali chanjo hiyo, huku pingamizi zikiibuka kutoka kwa wazazi wanaotilia shaka usalama wa chanjo hiyo kwa wanao. Hata hivyo, baadhi ya waliowashawishi kuwakubali wasichana wao kupata chanjo hiyo.
Mugonjwa ni nyingi, mambo ni mingi, tunaeleza wazazi wadunge watoto, hiyo shindano ni muhimu. Kansa amekuwa too much. Hakuna mtu anadunga mtoto ati akose kuzaa. Hiyo ni uongo, msielezeni uongo.
Mimi ni mzazi wa mtoto wa Iftin Primary School. Tunaambiwa ya kuwa kuna chanjo ya wasichana na inasemekana hiyo virus ni inampata wasichana peke yao. Kwa maoni yangu mimi nasema watu wachukue hiyo chanjo sababu ni muhimu na inawasaidia wasichana wetu, sababu hiyo ugonjwa wa kansa inawapata wasichana na wakina mama.
Mimi mwenyewe nimechukua watoto yangu kutoka shule wakiwa wanasoma na nikapeleka kwa chanjo, na saa hii niko tayari tena nichukue wale wachukuu wasichana yangu watoto wale walisaa na vijana zangu wale watoto walisaa tena niwapeleke leo leo, kwa sababu nishafahamu ya kwamba kujikinga ni bora kutibu, na wahisi wazee ambaye wanakataa hii chanja wakubali ya kwamba hii chanjo inatibu lakini haiui.